Praise God this morning, this afternoon. Nimebarikiwa kuwa mahali hapa. I want to honor the bishop and the leadership of the church for this church that they have given me. I don't take it for granted. Maina, kabla uende, kuna wimbo ambao nataka tuimbe na Rachel nisaidie. It's part of my message today and it is a song that is encouraging us. Wale hawasikii Kikuyu, hii wimbo ina to encourage kuto lose hope. As in, we don't lose hope until we reach where we are supposed to. Tufike kileleni. Bwana asifiwe.
It's a Kikuyu song, imeimbwa na Sarah K. Inaitwa Gashobere. I know most of you have heard about this song. Nyabatete kirima kiri na hinya na thutha thũ nĩndengeretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ nĩndengeretie kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita. Harĩa gacũgĩrĩ nĩndĩrona Jesũ anjetereire rĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wĩ mũtoria. Harĩa gacũgĩrĩ nĩndĩrona Jesũ anjetereire rĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre wĩ mũtoria. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize safari, anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie na mikono yake na aseme mimi ni mshindi.
Bwana wabariki. Hii wimbo inatueleza ya kwamba, inatuencourage ya kwamba hata safari ikiwa ngumu, hata kukiwa vile kulivyo, ya kwamba tuko na imani tutashinda, kwa sababu kuna ule ametungojea, na kwa sababu ametungojea anatutia nguvu ili atukumbatie na ili atuambie tumemaliza safari salama. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimebarikiwa. Neno letu linatoka kutoka andiko la Ezekiel 37 from verse 1 to 14. Ezekiel 37 from verse 1 to 14. Tusome. The hand of the Lord was upon me, and he carried me out in the spirit of the Lord, and he set me down in the midst of the valley which was full of bones, and caused me to pass by them round and about. And behold, there was very many, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord, O Lord God, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Thus saith the Lord, Lord God unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live. And I will lay sinew upon you, and will bring up flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and ye shall live, and ye shall know that I am God. So I prophesied, and I was commanded as I was commanded. And I prophesied, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking. And the bones came together, bone to bones. And when I beheld, lo, The sinews, and the flesh came up upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus saith the Lord God, Come from the four winds, O breath, and breathe upon these slain, that they may live. So I prophesied, and he commanded me, and the breath came into them, and they lived, and stood up upon their feet, an exceeding great army. Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, Our bones are dry, and our hope is lost. We are cut off from our path. Therefore, prophesy and say unto them, Thus saith the Lord God, Behold, O my people, I will open your graves and cause you to come up out of your graves and bring you unto the land of Israel. And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves. And you shall put my and shall put my spirit in you, and ye shall live, and I shall place you in your own land. Then shall ye know that the Lord hath spoken it and performed it, says the Lord. Bwana asifiwe. My topic today, there is hope in the word of God. There is hope in the word of God. Hope is having a positive expectation. Hope is having a positive expectation. In this word, the word is speaking about the valley of the dry bones. And we see the Lord speaking to Ezekiel, telling him to prophesy to the dry bones. But in verse 3, we see Ezekiel, we see God speaking to Ezekiel and asking him, Son of man, can these bones live? Bwana asifiwe. Lakini Ezekiel alijibu, ni wewe Mungu tu unajua. It is only you God knows. Bwana asifiwe.
Ezekiel akasema ni wewe Mungu tu unajua.
It is because Ezekiel knew the power of life and death is in God.
Kwa sababu Ezekieli alijua ya kwamba nguvu za mauti na uhai iko mikononi mwa Mungu.
It is because he knew his words alone cannot perform any miracle.
Alijua ya kwamba maneno yake pekee hayawezi badilisha chochote.
It is because he knew the power that he had is not enough to change any situation.
Alijua ya kwamba nguvu ambazo alikuwa nazo hazingeweza kubadilisha chochote.
But he knew the God that is telling him to speak has power to change situation.
Lakini alijua ya kwamba Mungu ambaye alikuwa anamnenea alikuwa na nguvu ya kubadilisha.
He knew anything can change through him.
Alijua ya kwamba mambo yanaweza kubadilika kupitia kwake.
And because of this, that's why he told him, only you, God knows.
Na kwa sababu ya haya ndipo Ezekieli akamwambia wewe Mungu tu unajua.
Now, and in this place we see that it is by faith.
Na mahali hapa tunaona ni kwamba ni juu ya imani.
We see Ezekiel knew that the word of God carries authority and power.
Ezekieli alijua ya kwamba neno la Mungu linabeba nguvu na mamlaka.
Kila wakati tunaponenewa,
Every time when we are spoken to, wakati neno la Bwana linakuja juu yetu, na sio maneno yetu, lakini neno la
when the word comes to us, and it is not our words, but the word of God, it comes with power and authority.
Bwana linakuja kwetu na nguvu na mamlaka.
It is for you to know what to do, to believe that God may work on the word.
Ni kwako wewe ukajua utafanya nini, ukaweze kuamini ya kwamba neno la Bwana linaweza fanya kazi juu ya maisha yako.
Today I want us to see how the word works.
Siku ya leo nataka tuone vile ambavyo neno la Bwana linatenda kazi.
The Lord used Ezekiel, but the situation that was there seems like it can never change.
Na Bwana alitumia Ezekieli, lakini mambo ambayo ilikuwa mahali pale ilionekana ya kwamba ni magumu, haiwezi kubadilika.
It looked as if it is over.
Ilionekana ni kwamba ilifika mwisho.
Bones are, when we look in the physical,
Wakati tunaangalia katika mwili, wakati tunaona mifupa,
when we see bones, inamaanisha ya kwamba maisha ya huyu mtu imeisha.
it means that the life of this person is over.
It means there is no hope again.
Inaonekana ya kwamba hakuna matumaini tena.
But we see God speaking to Ezekiel.
Lakini tunamwona Mungu akinenea Ezekieli.
He, like a man, he looked and saw it is possible maybe.
Na wakati Ezekieli aliangalia, aliona ni kama kwamba kama mwanadamu haiwezekani.
But he told God, it is only you who knows.
Lakini akamwambia Bwana ya kwamba wewe tu ndiye unayejua.
Many of the times situations rise.
Na mara mingi mambo yanakuwa magumu katika maisha yetu.
And many of the times this comes in our lives.
Mambo yanakuwa mengi katika maisha yetu.
And when the word of God is spoken unto us,
Na neno la Bwana linanenewa maisha yetu.
because our hope is gone,
Kwa sababu tumaini letu limepotea.
because we don't have anything in us,
Lakini kwa sababu hatuna jambo la kusimamisha katika maisha yetu.
we seem to not believe the word.
Wakati Tendeka.
We see Ezekiel seeing
Tunaona Ezekieli akiona
that the word of God never fails.
ya kwamba neno la Bwana linatimia,
Whatever he speaks is true.
ya kwamba yale maneno Bwana ananena ni ya kweli,
The word of God can change any situation.
ya kwamba neno la Bwana linaweza badilisha hali yoyote ile.
I don't know how many words have been spoken in your life.
Sijui ni maneno mangapi yamenenwa katika maisha yako
When you are in the midst of a hard situation and you thought it can never happen.
wakati uko katika hali ngumu na unaona ni kama kwamba haiwezi kubadilika, kama Ezekieli.
Like Ezekiel, today God is speaking to us.
Leo Bwana ananena nasi,
He is telling us anything can happen in his midst.
anatuambia kwamba jambo lolote linaweza kutendeka katika maisha yetu kama tu tutaamini neno lake.
If only we believe in his word. Kila wakati neno linaponenwa,
Every time the word of God is spoken,
we should receive the word and keep it in us.
tunafaa kuichukua lile neno na kuliweka ndani yetu.
It is not about you to know how it will work.
Si kwako wewe ujue neno lile litatenda kazi namna gani,
You should play your part you should play your part.
lakini wewe unafaa kuchukua majukumu yako
To play your part is receiving your word.
na kuliweka ndani ya la moyo wako.
It is receiving your word and keeping it.
Ni kuchukua lile neno na kuliweka katika moyo wako,
Then the other part, leave it for God.
na hiyo ingine unamwachia Mungu.
We see Ezekiel, the work of Ezekiel was only to prophesy.
Tunaona kazi ya Ezekieli ilikuwa kutoa unabii.
The work of Ezekiel was only to say the words God was telling him.
Kazi ya Ezekieli ilikuwa kunena maneno yale Bwana alikuwa anamwambia.
Naye Mungu atende hayo mengine.
And then God did what he was supposed to do.
So when Ezekiel spoke,
Wakati Ezekieli alinena,
whatever he spoke, whenever he spoke the word,
wakati alinena neno la Bwana vile ambavyo Mungu alikuwa amemwambia, tunaona likitimia.
as per what God had told him, we see it happen. We see him being told about the breath coming to the bones.
Tunaona ya kwamba akiamua pumzi ikirejea katika ile mifupa.
Tunaona ya kwamba akiambiwa pia mishipa iingie kwa zile mifupa.
Praise the name of the Lord.
And we see it happen.
Na tunaona ikitendeka.
We see the word as the breath of God.
Tunaona neno likitendeka.
When Ezekiel is being told to speak,
Wakati Ezekieli anaambiwa akanene,
when Ezekiel is prophesying,
wakati Ezekieli anaprofesai,
the bones, he was told to speak to the bones.
anaambiwa akanene mifupa ambayo ilikuwa mikavu.
And the bones stood.
Na Biblia inasema ya kwamba mifupa ikarejea uhai.
And the bones had no breath.
Na Biblia inasema ya kwamba mifupa haikuwa na pumzi.
And we are told that he was told to call the breath.
Na Biblia inasema ya kwamba akaambiwa akazitie pumzi.
Now we see the bones having breath.
Na tunaona mifupa ikipata pumzi.
And through the word of God, we see that through the word of God,
Na kupitia kwa neno la Mungu,
the bones got breath.
Biblia inasema ya kwamba mifupa ikapata pumzi.
Anytime we believe in the word of God,
Kila wakati tunapoliamini neno la Mungu,
even if the situation seems to be hard,
hata kama tunaona ni kama hali ni ngumu,
even if the situation seems to be in a way that it cannot happen,
hata kama tunaona hali haiwezi kubadilika, wakati tunalikubali neno la Mungu, tunapata pumzi ya Mungu.
when we receive the word, we receive the breath of God. And when we receive the breath of God,
Na wakati tunapata pumzi ya Mungu, tunakuwa na uhai tena.
we get life again. We see the word speaking to us
Wakati neno linanena kwetu
that God will open the graves.
ya kwamba Mungu atafungua makaburi, aliambia Ezekieli ya kwamba hii ni nyumba ya Israeli, na wanaona ni kama kwamba matumaini yao imeisha.
He told Ezekiel that this is the house of Israel. And they are saying their hope is gone. And he told him, I'm going to open these graves.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia naenda kufungua makaburi,
And these graves, and these people will know that I am God.
na hao watu watajua ya kwamba mimi ndimi Bwana.
I don't know how many of us have been put to certain graves
Sijui ni wangapi wetu wamewekwa katika makaburi
by the situation and the circumstances of life.
kwa sababu ya hali ya maisha.
I don't know how many of us have given up.
Sijui ni wangapi wetu tumekata tamaa.
I don't know how many of us have no hope like these Israelites.
Sijui ni wangapi wetu hatuna matumaini.
But the Lord is speaking to us this morning.
Lakini Bwana anatunenea adhuhuri ya leo.
He has come to give us hope.
Amekuja akaweza kurejesha tumaini.
He has come to remove us from the grave that we have been put into.
Amekuja kututoa katika makaburi ile ambayo tumewekwa.
I know some of us, our family even have forgotten us.
Wengine wetu hata familia zetu zimetusahau.
Tumewekwa kwa makaburi ya kusahaulika.
And we have been put in graves.
And today God is speaking unto us.
Na leo Bwana anatunenea.
He wants to raise you again from the grave.
Anataka kukufufua tena kutoka kwa makaburi.
He wants to lift our hope again.
Anataka kuinua imani yako mara tena.
He wants to restore you again.
Anataka kukuinua tena.
It is not about you.
Si kwa sababu yako.
Your part is about receiving the word
Pumzi.
Anytime God speaks,
Wakati wowote Mungu ananena,
He will never speak a word that He can never do.
hawezi nena neno ambalo hawezi kulitenda.
He is a God who changes situations.
Ni Mungu ambaye anabadilisha hali.
He is God who performs things that a man cannot do.
Ni Mungu ambaye anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
It is only about believing.
Ni wewe tu kaweze kuamini.
It is only about taking the word of God.
Ni wewe tu kalichukue neno la Mungu.
Don't look at yourself and anything that you are going through.
Usiangalie hali na mambo ambayo unayapitia, lakini chukua neno la Bwana vile lilivyo.
Take the positive side of God. Do you know the promises that God has over your life?
Je, unajua mambo ambayo Mungu amenena katika maisha yako?
Do you know anything good that God has said about you?
Je, unajua mambo mazuri ambayo Mungu amenena juu ya maisha yako?
The word in Ezekiel 37 is teaching us
Ya, neno katika Ezekieli 37 linatufunza
ya kwamba there is nothing impossible.
ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu.
Those things that we see that is impossible,
Mambo tunaona ni kama kwamba hayawezekani.
those things that look that they can never happen.
Mambo tunaona ya kwamba hayawezi kutendeka.
In the eyes of God, there is no impossibilities.
Machoni pa Bwana hakuna mambo ambayo haiwezi kutendeka.
In the presence of God, there is no impossibilities.
Kwa uwepo wa Mungu hakuna mambo ambayo haiwezi kutendeka.
It is only believing.
Ni wewe tu ukaweze kuamini.
It is only trusting in God.
Ni wewe tu ukaweze kumwamini Mungu.
It is only hoping in Him.
Ni wewe tu ukaweze kuweka tumaini lako kwa Mungu.
It is only you receiving His word
Ni wewe tu ukaweze kukubali neno la Mungu na ukamwachilia Mungu akaweze kutenda kazi yake.
and let Him do His work. Your work is only believing.
Wewe kazi yako ni kumwamini.
Your work is only trusting Him.
Wewe ni kuweka tumaini lako kwa Mungu, na ili matumaini yako yakaweze kurejeshwa.
That your hope may be restored. I don't know how many of us today
Sijui ni wangapi wetu siku ya leo
have issues that is impossible. You know?
tuko na mambo ambayo tunaona ni kama kwamba hayawezekani.
I don't know how many of us are here today
Sijui ni wangapi wetu wako mahali hapa leo ambao wamekata tamaa.
that they have given up. God is speaking to you today.
Bwana anakunenea siku ya leo.
God is speaking to you today.
Bwana anakunenea siku ya leo.
Just open up your heart.
Fungua moyo wako kwake, ukaweze kulichukua neno la Bwana, ukaweze kuliweka ndani yako, na uache Bwana akaweze kutenda kazi yake.
Receive the word. Keep it in you. Let God do his work. When Ezekiel was told to prophesy,
Wakati Ezekieli aliambiwa akaweze kutabiri,
we see him telling God, it is only you who knows.
tunamuona akiambia Mungu, ni wewe tu unajua.
There are situations that we don't know how they will happen.
Kuna hali ambazo ni ngumu na hatujui zinaweza kubadilika namna gani,
And when we tell God only him who knows,
na wakati tunamwambia ni yeye tu anajua,
we are giving him opportunity to do his part.
tunampatia nafasi ya kufanya kazi yake,
We are giving him a time to give to do what he's supposed to do.
tunampatia muda wa kutenda kazi yake.
It is not about you to know.
Si kwa sababu wewe, si kwako wewe ukaweze kujua,
It is not about you to know how it will happen.
si kwako wewe ukajua itabadilika namna gani, ni ukaweza kujiachilia kwa Mungu siku ya leo.
Surrender to God today. Is it finances?
Je, ni pesa?
Is it sicknesses?
Je, ni magonjwa?
Is it situations?
Je, ni hali ambayo ni ngumu?
There is nothing that is impossible in the eyes of God.
Hakuna jambo ambalo Bwana hawezi kutenda.
Today He is giving us hope again.
Leo Bwana anatupatia tumaini mara tena,
The same way he did in the Ezekiel 37.
vile ambavyo alifanya katika Ezekieli 37.
We see the graves being opened.
Tunaona makaburi yakifunguliwa
And we see him raising the army of Israel.
na tunamuona akifufua jeshi kuu la Israeli.
Ni wangapi hapa wamekufa moyo?
How many of us who have lost hope?
We are here today and we don't have hope.
Tuko mahali hapa siku ya leo na hatuna matumaini.
He is speaking today.
Ananena nasi leo, anafungua makaburi tena, makaburi ambayo fedha zetu zilizikwa,
He is opening the graves again. The graves where our money was put. The grave that our health were put.
makaburi ambayo afya yetu imezikwa,
The grave that our lives were put.
makaburi ambayo maisha yetu iliwekwa ndani,
And the devil thought that we cannot come out.
na shetani akafikiria ya kwamba hatuwezi tukatoka.
Today he is speaking to us.
Leo Bwana anatunenea ya kwamba wakati umefika, anataka kujidhihirisha kwetu.
A time has come. He wants to show up for us. He is saying in his word
Anasema katika neno lake ya kwamba anaenda kufungua makaburi, ya kwamba mkaweze kujua ya kwamba yeye ni Mungu.
that I will open the graves that they may know I am God. Many are the time our God is not seen
Wakati mwingi ni kama kwamba Mungu wetu haonekani
because of the situations and circumstances around us,
kwa sababu ya hali ambazo imetukumba, kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea katika maisha yetu.
the things that we go through. But this morning the Lord is speaking to us.
Lakini adhuhuri ya leo Bwana anatunenea, anasema ya kwamba anaenda kufungua makaburi, anaenda kurejesha pumzi,
He is opening the graves. He is restoring the bread. He is restoring the bones to life again.
anaenda kurejesha uhai katika mifupa mikavu.
That dry season that you have been in,
Mahali ambapo umekuwa umekaukiwa, anaenda kubadilisha na anaenda kurejesha tumaini tena, anaenda kurejesha tumaini tena, anaenda kurejesha tumaini tena.
He is changing it and giving you hope again. He is giving you hope again. He is giving you hope again.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Whatever causes hindrances to manifestation of His word
Mambo ambayo inazuia neno la Bwana likaweze kukamilika katika maisha yetu ni kukosa imani.
is lack of faith. Lack of faith causes us to abort the word of God.
Kukosa imani linafanya kwamba neno la Bwana lisiweze kukamilika ama kuzaliwa katika maisha yetu.
When God speaks,
Wakati Mungu ananena,
we should receive the word of God with faith.
tunafaa kulichukua neno lile la Mungu na imani, kwa imani.
We are supposed to receive it with faith.
Tunafaa kulikubali kwa imani,
Because whatever will cause the word of God to work in you,
kwa sababu kile ambacho kitafanya neno la Bwana likafanye kazi ndani yako, it is faith.
ni imani. It is faith that will cause it to work.
Ni imani ambayo litafanya neno la Bwana likatimie katika maisha yako.
Tusome neno la Mungu katika Jeremiah
Let us read the word of God from the book of Jeremiah
29 verse 11. 11.
29:11. Kwa Kiswahili nasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen.
Amen.
In the plans I have for you, the plans to give you hope and a future. Kitu tusome.
For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Amen. Neno la Mungu linasema ako anatuwazia mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba anataka tuwe na tumaini na kumalizia kwema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati unapitia magumu,
Even when we are going through hard times,
even when you go through hard times,
hata wakati tunapitia magumu,
we should know that God has planned good plans from the word go.
tunafaa tujue ya kwamba Mungu ako na mawazo mema juu yetu,
He always thinks good about us.
anatuwazia mema
He is always after doing good of our life.
kila wakati, ako na mawazo mema juu ya maisha yetu.
It is not about, His plan is not about to harm us,
Mpango wake si wa kutudhuru,
but it is to do us good.
lakini ni wa mema.
So I don't know whether we will, from now we will believe the word of God,
Sijui kama kutoka leo tutaliamini neno la Mungu
or we will believe our situations.
ama tutaamini hali zetu.
Because many other times situations rise.
Wakati mwingi hali zetu zinatudanganya,
And when God speaks to us,
lakini wakati Mungu anatunenea,
it is not even possible to believe His word.
wakati mwingine inakuwa ngumu kuliamini neno lake.
I remember one day,
Nakumbuka siku moja
juzi tu, me and my family, we were going through a very hard situation.
mimi na familia yangu tulikuwa tunapitia hali ambayo ilikuwa ni ngumu,
And many people would come and encourage me and my family.
na watu wengi wangekuja na kunitia moyo pamoja na familia yangu.
But in the midst of this situation,
Lakini katika hali hii yote
I used to ask God,
nilikuwa namuuliza Mungu,
are you still with me?
je, Mungu uko pamoja nami?
Do these people know what I'm going through?
Je, hao watu wanajua mambo ambayo ninayapitia kweli?
Surely, can this change?
Je, inaweza kubadilika?
But after that, I came to realize
Lakini baada ya hiyo nikakuja kugundua
it is not about me.
si mimi.
If any time you seem to force things,
Wakati mwingi tunataka kusukumia mambo.
anytime you seem to stand in the place of God,
Wakati mwingi wakati unasimama katika njia ya Mungu
and you don't let Him do His part,
na umwachie akaweze kutenda kazi yake,
you stay long in the situation
unakaa mahali pale kwa muda mrefu,
because there is something that God wants to teach you.
kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka kukufunza,
But because it seems as if you don't want Him to do it,
lakini kwa sababu umekosa
You will remain, you will stay along in that place.
Unakaa mahali pale kwa muda mrefu.
And one day,
Na siku moja
the Lord was speaking to me
Bwana alikuwa ananinenea
that my mind is hindering him.
ya kwamba mawazo yangu yanamzuia.
We need to know that any situation that rises in our lives,
Tunafaa tujue ya kwamba hali zote ambazo zinaonekana katika maisha yetu
it is a learning, it is a place of learning.
ni mahali petu pa kujifunza,
And we need to be asking God,
na tunafaa kuwa tunamuuliza Mungu katika hali hii, katika hali hii unataka niweze kujifunza nini?
in this circumstance, in this situation, what do you want me to learn? What are you doing in my life?
Ni nini hiyo unataka kutenda katika maisha yangu?
And because the Spirit of God is in you,
Na kwa sababu Roho wa Bwana ako juu yako, ataweza kukuambia.
He will let you know there is no situation that raises in your life
Hakuna hali ambayo inatendeka katika maisha yako
to a person that loves God
kwa mtu ambaye anampenda Mungu bila sababu.
with no reason. There must be something that God is teaching you.
Lazima kuwe na sababu ama mafunzo ambayo Mungu anataka kukufunza.
Even if it is sickness,
Hata kama ni ugonjwa,
it might be that God is teaching you
inaweza kuwa kwamba Mungu anataka kukufunza ukaweza kuwaombea wale ambao ni wagonjwa, ndio ili akaweze kukuponya.
to pray for those who are sick so that He may heal you. If it is lack, maybe God is teaching you
Kama ni kukosa, maybe Mungu anakufunza
how to nurture His money.
ili ukaweze kuwa mwangalizi mzuri wa pesa zake.
That when He gives you a lot of money,
Ya kwamba Mungu akikupatia pesa mingi utaweza kukuwa mwaminifu.
you will not misuse. So anytime a situation rises in your life,
Kwa hivyo wakati wowote unakuwa na hali ngumu katika maisha yako,
ask God, what are you teaching me in this situation?
uliza Mungu, ni nini unanifunza katika hali hii?
What do you want me to learn?
Unataka nijifunze nini katika hali hii?
And then tell the Holy Spirit,
Alafu kamwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwalimu wangu, jifunze jinsi ya kufanya mambo haya.
because you are my teacher, show me how to do it. Show me how to come out of this.
Nifunze jinsi ya kutoka mahali hapa,
Because He is our teacher.
kwa sababu yeye ni mwalimu wetu,
And anytime he teaches you,
na kila wakati anatufunza
it becomes easy.
inakuwa rahisi.
He will give you even the grace to go through.
Anakupatia neema ya kuendelea na utakuwa mshindi.
And you will overcome. We bless the Lord this afternoon, because He is coming to raise our lives again.
Bwana akaweze kuwabariki, kwa sababu anakuja kutufufua tena.
He is coming to raise our lives again.
Anakuja kuinua maisha yetu tena.
He is coming, He is taking out our lives from the graves.
Anakuja kufufua maisha yetu kutoka kwa makaburi.
He is giving us hope again this afternoon.
Anakuja kutupatia tumaini tena.
But it is only when you believe.
Ni wewe tu ukaweze kuamini.
It is only when you take the word
Ni wakati tu utalichukua neno la Bwana na ukamwachia akaweze kutenda kazi yake.
and let Him do His part. It is only when you don't try to help Him.
Wakati tu hautachukua kazi ya Mungu jaribu kumsaidia.
The work of Ezekiel was only to prophesy.
Kazi ya Ezekieli ilikuwa tu kutabiri.
The work of Ezekiel was only to speak the words of God.
Kazi ya Ezekieli ilikuwa tu kunena neno la Mungu,
And what he spoke became.
na kile ambacho alinena kikawa.
And today God is speaking to you and me.
Na leo Mungu anakunenea wewe na mimi.
Take His word as it is.
Chukua neno la Bwana vile ambavyo lilivyo,
Know the promises of God in His word.
ukaweze kujua promises za Mungu katika maisha yetu,
And believe in them.
na ukaweze kuziamini, na ukaweze kuachia Mungu akatende kazi.
And let Him work on them. Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Tunapofikisha tamati,
When we come to the end.
as I welcome the bishop.
Karibu Askofu.
Natangaza uhai wa Mungu katika kila mmoja wetu. Naachilia uhai katika biashara, naachilia uhai katika maisha Yetu. Naachilia uhai katika kazi. Wale hawana kazi, I prophesy in the mighty name of Jesus. Receive your job in the mighty name of Jesus. Receive your business in the mighty name of Jesus. Receive the opportunity of your job in the mighty name of Jesus. Receive opportunity of your husband to be in the mighty name of Jesus. Receive your opportunity to your wife to be in the mighty name of Jesus. Receive your deliverance in the mighty name of Jesus. Father, I speak healing. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Receive it, it is yours. It does not matter how you are, but the word of God says it was a dry bones. And Ezekiel said, Lord, it is you, you know. You know, I don't know. And he was to prophesy to the bones, they are dry. I prophesy to your dryness, spiritual dryness. I speak the comfort of God. I speak the healing of God. I speak the breakthrough of your salvation from today in the mighty name of Jesus. Oh, dear Jesus, I thank you and I worship you. In the mighty name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.